CCM, CCM. CCM, CCM.
Shule ya sekondari Idete ni shule ya kidato, ina shule ya kidato cha kwanza ni kidato cha sita, ambapo ilianza kama shule ya kidato cha kwanza hadi kidato cha nne mnamo mwaka 1996 ikiwa na mchanganyiko wa wavulana na wasichana, na Aprili 20 ilipata usajili wa kuwa shule ya kidato cha tano na cha sita kwa wasichana pekee na kwa tahasusi za PCB na HKL. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM kwa mkoa na ujumbe wako, shule hii kwa sasa ina jumla ya wanafunzi 1013, ambapo wavulana ni 616, wasichana 597. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa miundombinu ya shule ulianza rasmi tarehe 15 mwezi wa 10 baada ya kukamilisha taratibu zote za maandalizi ya kufuatilia mafundi baada ya kufuatilia vifungu vyote vya malipo, mfumo ukiwemo upatikanaji wa mafundi na manunuzi ya vifaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa miundombinu hii unaendelea kwa hatua mbalimbali, ambapo hadi sasa takriban kiasi cha shilingi milioni 180,238,550 zimetumika na salio lililoko benki ni milioni 46,361,450. Hii ni kwa miundombinu yote shule, miundombinu yote ya shule. Sambamba na hilo, tunavyo vifaa mbalimbali muhimu kama vile bati kwa ajili ya bweni bando 35, simenti mifuko 250, nondo tunazo 276, mbao 742 na matofali na pipe za madirisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mwalimu mkuu wa shule hii amekuwa ni msaada mkubwa sana hasa katika kwenye swala la usimamizi wa miradi.
Natokea Kigoma.
Mimi namuitaga mwalimu wa viwango na kasi. Lakini pia kipekee kabisa ni wapongeze wananchi wa kata hii ya Isikizia wakiongozwa na Mheshimiwa Diwani. Hakika wamekuwa ni msaada mkubwa sana kwa miradi yote inayoletwa katika eneo hili, wamekuwa wanajitoa sana. Lakini utaenda kuona bweni, utakwenda kuona bwalo, hata mwenyekiti wetu wa chama wa wilaya alishiriki kubeba kifusi na mawe kwa ajili ya kushindilia msingi ule wa yale majengo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ushirikiano ni mkubwa sana kwa wananchi na viongozi wote. Kwa hayo machache, tunaomba sasa tukaribishe, kama tutakwenda kukagua yale mengine alafu ndio useme neno ama utasema.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Mkoa wa Tabora, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, DC, wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, kwa niaba ya wana CCM na mimi nikiwa mkazi wa kijiji hiki au kata hii ya Isikizia, binafsi nimeona tutoe shukrani zetu za dhati kwako pamoja na kamati ya siasa ya mkoa huu wa Tabora kuja kututembelea, na sisi tunaamini mahala pote ambako mmeelekeza, mimi nikiwa msimamizi mkuu wa serikali ya wilaya ya Uyui, tutahakikisha kwamba tunafanyia kazi maelekezo yote. Lakini kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, wakazi wa kata ya Isikizia ni watu wenye shauku sana ya maendeleo. Kwa kweli nitakuwa mnyimi wa fadhila kama si nitampongeza diwani wangu na watumishi wote wa kata hii kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya. Nilikuja mimi mwenyewe hapa nikionyesha mfano wa kuigwa kwa wanajamii, na hata wakati alikuwa anaeleza pale mkuu wa chuo pale kwamba mafundi ni shida, na baadaye ukaelekeza, mimi niliona nyamaze, lakini ukweli ni kwamba tuna mafundi wengi sana kwa wilaya hii ya Uyui ambao wakielekeza watendaji wa kata hawa wanaweza wakawatuma kwa ajili ya kuja kufanya kazi huku kuokoa jahazi ili shughuli za mradi ziweze kukamilika kwa wakati. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa na mkuu wa mkoa, maelekezo yote ambayo mmeshatoa Kwa niaba ya wenzangu, kwa kweli tutazingatia na kuyafanyia kazi. Asanteni sana.
Hii ya Uyui inaenda vizuri, na jinsi gani ambavyo mmeshirikiana, kila mtu anauelewa mmoja, ni tofauti na maeneo mengine, unakuta huyu anaelewa hichi, mwingine anaelewa kingine. Kwenye hili mnasafiri pamoja, chama na serikali katika wilaya ya Uyui. Kwenye hili nawapongeza sana. Lakini ili haya yote yawezekane, ni aina ya vichwa vinavyoendesha safari hiyo. Kwenye chama mna mwenyekiti mahiri, mzee wangu mzee Mkoba, na DC mahiri ambaye anaendesha mahusiano mazuri, na ndio maana leo haya yote yamefanikiwa katika zoezi hili. Kama chama tunawaombeni muendelee na ushirikiano huu na mshirikiane katika nyanja zote na msinyimane taarifa, na hata pale ambapo panapotokea tatizo la aina yoyote ni nzuri mkashirikishana ili kuweza kupata ufumbuzi. Lakini pia nitumie nafasi hii pia kukupongeza mkuu wa mkoa, kwani hao wameweza kukaa katika msimamo huu ni kulingana na ushirikiano wako wewe, jinsi gani unawaunganisha viongozi wetu wa serikali na chama. Lakini kwa miradi hii, utekelezaji wa fedha hizi ambazo mmepokea, pamoja na kwamba mlichelewa kuanza, lakini mmeonyesha jinsi gani mlivyoweza kupokea shilingi milioni 226 na ni jinsi gani mmeweza kuzitumia katika utaratibu mzuri, na hali ya majengo tumeyaona. Niombeni tu utaratibu huu ambao mmejiwekea wa kuhakikisha malengo ya kumaliza majengo haya basi yamalizike, ili azma ya Chama cha Mapinduzi ya kuwahudumia wanafunzi katika elimu bure na kuhakikisha watoto wetu wa kike wanapata elimu iliyo bora. Ndio maana serikali imeweza kuleta fedha hizi kujenga mabweni kwa ajili ya kuwasaidia mabinti zetu hawa. Kwa hiyo ili hili liwezekanike, ina maana ukamilifu mzuri wa majengo haya ukikamilika itakuwa mmefanya vizuri. Kwenye hili niseme Mungu awabariki sana. Pia la mwisho, shughuli hizi zinafanywa na watu. Ni nzuri kabisa kama viongozi, eneo ambalo watu wanafanya vizuri, kama viongozi ni vizuri tuwaambie mnafanya vizuri na tuwapongeze. Pale ambapo kuna mapungufu, ili uone upungufu ni lazima uwe unajua ukamilifu wake. Kwa hiyo kile kilichopungua ni nzuri kama kiongozi kuelekeza kuliko kuumiza. Kwa hiyo tutumie nafasi hii yetu tuliyopewa kama viongozi, pale ambapo tunapoona kuna kasoro, basi ukamilifu wake tuwaeleze na tutoe ushauri na tusimamie hilo jambo likamilike kwa heshima ya wilaya ya Uyui na heshima ya mkoa wetu wa Tabora. Kwani inapotokea dosari ya watu wengine kuondolewa, kuumizana, ina maana inaonyesha sisi tuliopo juu ambao tunawasimamia hatuwajibiki vizuri. Kwa hiyo niwaombeni sana tutumie nafasi zetu tulizopewa kuwashauri na kuwasaidia wenzetu ili wote tusafiri kwa pamoja. Baada ya kusema haya, kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana.
Gani kiboko? Oh, chama gani kiboko? Nauliza chama gani kiboko? CCM inafanya mengi, chama kinafanya mengi, chama oh.
CCM, CCM.